Yohana Mbatizaji alitokea jangwani akahubiri kwamba watu watubu na kubatizwa ili Mungu awasamehe dhambi zao. Watu kutoka sehemu zote ya Yudea na wenyeji wote wa Yerusalemu walimwendea wakiziungama dhambi zao, naye akawabatiza katika mto Yordani. Tubuni na kila mmoja wenu abatizwe kwa jina la Yesu Kristo ili mpate kuondolewa dhambi zenu na mkapokee ile ahadi ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunakuja kwa ibada hii ya ubatizo na tuzikiri na kuungama dhambi zetu kwa unyenyekevu kwa Mungu mwenye nguvu zote, na tuungame sote pamoja. Mungu mwenye nguvu zote, muumba wa vitu vyote, uliyetuumba kwa namna ya ajabu mno kwa mfano wako, lakini tumepotea na kuasiri mfano wako, kukana upendo wako na kudhuru majirani zetu.
kwa
Tumekosa na kupuuza kutenda yaliyo ya haki. Tukiyakumbuka makosa yetu tuna huzuni. Twatubu dhambi zetu zote kwa dhati. Tusafiwe Bwana, twakuomba, na utusamehe kwa ajili ya sadaka ya mwanao Tuumbe upya na utuongoze kwa Roho wako mfariji.
mpendwa.
Tunaomba haya
kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Mungu mwenye nguvu zote, ambaye fadhili zake thabiti ni kubwa kama zilizo mbali mbingu juu ya dunia, aondolee mbali dhambi zenu kama mashariki ilivyo mbali na magharibi. Aimarisheni maisha yenu katika ufalme wake na kuwahifadhi hadi siku ya mwisho, kwa Yesu Kristo aliye kuhani wetu mkuu, aliye wa rehema.
Amen.
Basi tunataka kuwajibika kwa wazazi na wadhamini. Ukurasa wa 82, kuwajibika kwa wazazi. Biblia yatuambia kwamba askari wa gereza Filipo alipookoka, yeye na jamaa yake walibatizwa papo hapo. Kanisa la Kianglikana ubatizo watoto wachanga ambao hawezi kujibu wenyewe isipokuwa kwa misingi ya imani na toba ya wazazi na wadhamini wao, na kwa kukubaliana na kuelewana kwamba watalelewa katika njia ya Kikristo na katika ushirika wa kanisa. Kwa hivyo tuwataka ninyi wazazi na wadhamini mweke muamana kwa kujibu maswali haya. Je, uko tayari kuweka ahadi za ubatizo kwa niaba ya watoto hawa?
Ndiyo, niko tayari.
Je, utawafundisha watoto hawa imani ya Kikristo katika mfano, katika maneno yako na kwa mfano wako?
Nitafanya hivyo.
Je, utawapa ushauri na kuwatia moyo watoto hawa katika maisha ya Kikristo?
Nitafanya hivyo.
Je, utakuwa ukiombea kila siku na kuwalete kwa ibada za Jumapili?
Nitafanya hivyo.
Mara watakapokuwa wametayarishwa vya kutosha, je, utawalete kwa uthibitisho?
Nitafanya hivyo.
Basi shukrani kwa ajili ya maji. Mshukuruni Bwana kwa kuwa yu mwema, maana fadhili zake zadumu milele.
kwa
Kwa baraka ya maji
twakushukuru Bwana Mungu.
Kwa mwana wako Yesu Kristo ambaye yeye mwenyewe alibatizwa katika mto Yordani.
Twakushukuru Bwana Mungu.
Tusikie maombi yetu tunapotii amri ya mwanao ya kwenda kubatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Tusikie ee Bwana Mungu.
Takasa maji haya kwa ubatizo wa watumishi wako.
Takasa.
Wabariki wote watakayebatizwa katika maji haya.
Wabariki.
Wapate kusafiwa kutokana na dhambi zao.
Wasafishwe.
Wapate kuunganishwa na Kristo katika kufa na kufuka kwake.
Waunganishwe.
Wapate kuzaliwa mara ya pili kwa njia ya Roho wa Mungu, wapokee uzima wa milele.
Wazaliwe mara ya pili.
Wapate kuingizwa katika ushirika wa mwili wa Kristo, ndiyo kanisa lake.
Waingizwe.
Kristo ameshinda shetani na mamlaka yote ya giza.
Haleluya.
Mzazi anapiga magoti, apewa mtoto. Mpeni mtoto huyu jina.
Chantel Chelangat.
Chantel Chenangat, na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen.
Na kutia alama ya msalaba iwe thibitisho ya kuwa umetoka katika giza la mauti na kuingia katika nuru ya maisha mapya ndani ya Kristo.
Amen.
Mpeni mtoto huyu jina
Brighton Kemoi.
Brighton Kemoi, na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen.
Na kutia alama ya msalaba iwe thibitisho ya kuwa umetoka katika giza la mauti na kuingia katika nuru ya maisha mapya ndani ya Kristo.
Amen.
Sisi wote tusimame, watoto wakuwe mbele na wadhamini, wazazi nyuma, tuangalie wale watoto mbele, tuwakaribishe mbele. Haya, tasema sala hii ya kukaribisha sote.
Twawakaribisha
katika mwili wa Kristo. Nyinyi ni viumbe vipya, ya kale yamepita, tazama mambo yote ni mapya. Msione haya kuikiri
imani ya Kristo aliyesulubiwa. Pigeni vita dhidi ya dhambi na dunia na shetani kwa ushujaa, mkiwa chini ya bendera ya Kristo. Mdumu kuwa askari na watumishi waaminifu wa Kristo hata mwisho wa maisha yenu.
Amen. Basi muniangalie tena, mbadilishe watoto wakuje mbele. Watoto hawa wamebatizwa, wasibatizwe tena. Ya pili, angalieni ya kwamba wanaletwa kwa askofu, wakuje kuthibitishwa kwa kipa imara. Watakapokuja kusema sala ya Bwana, amri 10 na katekisimo ilivyoamriwa kwa kusudi hilo. Mtu kabla hajabatizwa sio memba wa kanisa. Akibatizwa leo tumepata memba wawili wa kanisa la Kristo, na ukiwekewa mkono wa kipa imara unakuwa full member. Tupatiwe wimbo wa kushukuru Mungu wanapoenda kuketi chini. Tupatiwe wimbo wa shukrani, tuimbe kwa furaha, alafu watoto wakienda kuketi chini na wazazi na wadhamini.